Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu, karibuni sana katika chaneli yetu ya Kiibo Islam. Leo tupo na Sheikh Belhaj. Huyo ni sheikh wetu ambaye anapatikana katika mji wa Paris, lakini leo hii tuko naye katika Parc Barbier hapa katika mji wa Lille. Lengo kubwa la kumtafuta ilikuwa ni swala, kwa sababu watu wengi wana swali, lakini tuna swali kwa mazoea, na yeye ni mtu ambaye anafanya sana live TikTok kuhusiana na mambo ya swala. Leo atatuambia mengi kuhusiana na makosa na vitu gani vikubwa ambavyo tuvifanye ili swala zetu ziweze kupokelewa. Karibu sana kwanza Sheikh Haji Wilman, na nipende kwanza kukuuliza kwa nini unapenda kuzungumza swala zaidi kuliko vitu vingine katika live zako? Maana mada ni nyingi, lakini huwa una focus na swala. Tuanzie hapo Sheikh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Kwanza tunamshukuru Allah na kuzitaka rahma na amani twaziomba zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah tuwezeshe tuwe miongoni mwa hao. Allahumma amin. Naam, nikianza na kukushukuru kwanza kwa kunitafuta na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ameandika leo tufanye. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala tutakabalie matendo kama haya na vile vile ajaliwe ni manfaa kwa jamii nzima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyama as-sala, jambo la kwanza ambalo kwamba mwanadamu ataanzwa kuulizwa siku ya Kiyama, sala yake. Matendo mengine yote yatawekwa kando kwanza. Hii sala Allah anataka kwanza akuulize na aiangalie na aihesabu kwayo. Mtume akatwambia inswalahat, ikiwa hii sala yako utafanikiwa kwayo, itakuwa ni sala nzuri ya kumpendeza Allah tabaraka wa taala, basi Mtume anatuambia ya kwamba utafanikiwa na kwa mengine, yani kuna possibility kubwa sana ya kufanikiwa. Na Mtume akatwambia, na ikiwa hii sala yako itaonekana ni sala ya hovyo hovyo, pengine ulikuwa hausali, pengine ulikuwa unasali unaiharibu na haujui, ulikuwa unasali gisi unataka. Wengine subhanallah, anasali Ijumaa kwa Ijumaa, Ramadhani kwa Ramadhani, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha kwamba utakuwa umepata hasara iliyokuwa kubwa, sababu utakuwa umeangukia pua. Na iweje Muislamu ukose kumsujudia Mola wako? Iweje Muislamu ukose kutenga dakika 5 10 za kuswali? Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu ambaye kwamba ni tari kuswala, ambaye kwamba hausali, fahamu ya kwamba siku ya Kiyama hii sala hii ndio itakuwa kama fondasio katika kutengeneza nyumba yako. Fahamu ya kwamba Allah anataka kwanza kujua katika sala, ikiwa sala yako ni nzuri, basi kuna possibility ukawa mzuri kwa Allah, na ikiwa sala yako ni hovyo hovyo, basi fahamu ya kwamba utapata hasara iliyokuwa kubwa sana mbele ya Mola tabaraka wa taala. Naam.
Makosa ya madogo madogo yanayofanyika katika swala ambayo watu wamekuwa wakiyafanya kama ni makosa ya kawaida. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anaswali lakini mawazo yote yako nje ya swala, anawaza vitu tofauti kabisa na kile kilichompeleka pale.
Uko mbele ya Allah lakini bado unafikiria vingine ambavyo kwamba si Allah tabaraka wa taala. Kwanza ni mtihani wa hali ya juu na kuonesha namna ambavyo kwamba imani ya mtu iko chini. Hizi hali zinaweza zikatokea vile vile kiubinadamu. Imetokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna mmoja miongoni mwa sahaba wa Mtume Muhammad Uthmani, alikuwa akiitwa Uthmani ibn Abil As kama sikusahau, amekuja kumshtakia Mtume sallallahu wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi kila nikisali kuna shaitani ambaye kwamba ananijia kati yangu na kisomo changu, yani ananishawishi sana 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 kiasi kwamba ananichanganya, sijui nimefikia wapi katika kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhaka shaitanu yuqalu lahu Khinzab, huyo shaitani jina lake anaitwa Khinzab. Khinzab ni shaitani ambaye kwamba kazi yake kubwa kwa Waislamu ni kuja kuwashawishi na kuwachanganya ndani ya sala. Unasali haujui umefikia wapi, haujui umesali rakaa ngapi, unafikiria dunia, unafikiria sokoni, unafikiria shuleni, unafikiria sijui kitu gani. Huyo ni shaitani anafanya hiyo kazi, anaitwa Khinzab kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa njia ya kumwepuka, akatwambia ukihisi kwamba huyo shaitani amekujia katika swala, uko katika swala yako, basi ufanye vipi? Falyastaidh billahi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimuhisi kama huyo shaitani amekuja, basi useme a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa sauti ya chini. Kisha akatwambia watfil ala yasarika thalatha, kisha utufie kushotoni kwako mara tatu. Yani uko hapa unasali, mawazo yashakujia, yamekushawishi, umehisi kwamba huyu shaitani ashanijia, unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa sauti ya chini, kisha Yatfil ala yasarika thalatha, pole pole, usimtemee mwenzako mate. Hiyo ndiyo njia ya kumwepuka huyu sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nikafanya hivyo na shaitani kama huyu nikamwepuka. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye kwamba una mawazo ndani ya sala, kila unaposali mpaka yanakutoa katika sala, jaribu kufanya hii njia aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini hiyo njia ni pale ambapo kwamba hiyo hali imekukuta tayari ndani ya sala. Kuna hali ambayo kwamba watakiwa uifanye kabla sasa haujasali, ili hizi hali zikuepuke ndani ya sala za kusahau na kupoteza kabisa kumbukumbu ndani ya sala. Hali yenyewe ni gani? Ni wewe kufanya istidad, kufanya maandalizi, preparation ya sala kabla haujaisali. Na haya maandalizi ni maandalizi ya moyo. Fanya maandalizi, yani pale unapojua tu muda wa sala umeshafika, tia kwenye akili yako kwamba natakiwa ni make sure nifanye tous les moyens possible ili niweze kwenda kuswali. Ukiingiza hicho kitu katika akili yako, ushafanya maandalizi ya akili, unakwenda kutawadha, maandalizi ya nafsi yamekutangulia, basi kuna uwezekano mkubwa sana ukasali sala yako bila mawazo mengi kiasi kwamba yatakutoa ndani ya sala. Na vile vile ni kwamba hikma ya Uislamu imetuwekea swala za kablia. Kwa nini kablia? Kwa sababu kwanza uanze kusali zile rakaa mbili ni kama mazoezi kabla hujaingia kwenye mechi. Unaandaa ule moyo kwanza kuonesha kwamba baadaye nitaingia katika sala. Hizo zote ni hali za Uislamu katika hikma tumewekewa, ili utakapoingia katika sala usali hali ya kuwa ushafanya mazoezi huku. Sasa uandae moyo wako vile vile usali kablia, maandalizi yakiwa mazuri, mechi itakuwa nzuri. Yani sala yako ya faradhi vile vile utaisali kwa utulivu wa hali ya juu, na hiyo hali ikikutokea kiasi kwamba itakuwa imekutoa ndani ya sala, ufanye hii njia aliyoifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Inakuwaje katika swala mtu akiswali kwa spidi na akawa hana ule utulivu, swala inaharibika?
Sema ukweli ni hali tunaziona za wengi sana, ikiwa ni misikitini ama ikiwa ni manyumbani. Inaweza ikawa ni msikitini, umekaa hivi unamwona mtu amekuja amechelewa, anasali spidi ya hali ya juu. Mwingine labda ni nyumbani, mwanamke anaangalia TV, anapiga pause kidogo, anasali mbio mbio, anamaliza. Niliwahi kumsikia mtu sala ya dhuhur anamwambia mtu ningoje dakika mbili tunamaliza kusali tunaenda. Sasa nikajiuliza rakaa nne na humo dakika nne kuna tahiyatu mbili zitaletwa humo kwa dakika mbili. Subhanallah. Kwa hiyo ni mtihani wa hali ya juu. Ni kwamba sala ya spidi si sala. Kwa nini? Kwa sababu tumesema sala ina nguzo zake. Nguzo za sala, ukiharibu nguzo umeharibu sala. Sawa? Ukiharibu nguzo umeharibu sala. Ukiacha nguzo inachukuliwa ni mfano wake ni kama umeacha sala. Kwa sababu nguzo ikibomolewa inakuwa imebomolewa ile sala ambayo kwamba umeisali. Kwa hiyo imekuja katika hadithi zama za Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemaliza kuswali na masahaba zake, wamekaa msikitini katika darsa, akaingia kijana mpaka msikitini. Alipofika pale akatoa salamu, akasimama nyuma, akaanza kuswali. Alipomaliza kuswali ataka kuja kuketi kujiunga na kile kikao cha Mtume Muhammad na masahaba. Mtume akamwambia vipi? Irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi usali, hakika wewe haujaswali. Lakini ameswali. Akarudi mara ya pili akaswali, akasogea, Mtume akamrudisha tena, irji' fasalli fa innaka lam tusalli, nenda tena usali, rudi usali, haujaswali. Akarudi tena mara ya tatu kijana akaswali, akaja Mtume tena akamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi tena usali, hakika wewe haujaswali. Kijana akaona hapa kuna tatizo, kaanza na kiapo, kisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia nini? Akamwambia wallahi ma uhsinu au ma a'lamu ghaira hadha, mimi sijui kuswali zaidi ya hivi ulivyoniona ninaswali. Yani hivi ulivyoniona ninaswali ndiyo swala ambayo kwamba mimi nakuaga ninaswali, ndo maana yake.
Ndio mwisho wangu hapa.
Fa'allimni, basi nakuomba Rasulullah nifundishe niswali vipi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumfundisha kuswali, lakini ilivyobainika ni kwamba huyu kijana alikuwa anasali haraka haraka, spidi ya hali ya juu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, alikuwa anapanda kweli, anashuka, anarukua, anasujudu, lakini kwa spidi ya hali ya juu. Kwa hiyo pakakosekana nguzo kubwa ambayo kwamba inaitwa atumaanina, utulivu. Kwa hiyo ikaja kutuonesha ya kwamba ikiwa huyu Mtume Muhammad hakumuita akamwambia njoo kaa hapa, unaona pale umesali alimwambia rudi usali. Maana yake nini? Maana yake sala ya haraka haraka isokuwa na utulivu sio sala, kwa sababu hautotimiza zile adhkar za ndani ya sala, hautotimiza na mambo ambayo kwamba ni ya wajibu ndani ya sala. Kwa hiyo ndugu zangu, Tusimwagii maji kwenye mgongo wa bata. Unajiona unaswali hali ya kuwa hauswali. Bahati yake huyu kijana Mtume alikuwa akamrudisha na akamfundisha. Leo sisi unamwona mtu anasali spidi spidi na akimaliza na anaenda na hakuna wa kumwambia chochote, naye anajifikiria kwamba ameswali. Kwa hiyo sala ya haraka haraka haikubaliki, kwa sababu unakuwa umevunja nguzo ya utulivu ndani ya sala ambayo kwamba inachukua nafasi kubwa katika sala. Naam.
Ni vitendo gani ambavyo vinaiharibu kabisa swala?
Vitendo ambavyo kwamba vinaiharibu swala tuliashiria kucheka ndani ya sala, kula ndani ya sala, kunywa ndani ya sala.
Ndio.
Na ukizungumzia vitendo vile vile kuna vitendo ambavyo kwamba vinaingia katika sherti, havimo hata katika ndani ya swala, havimo hata katika nguzo. Kwa sababu tumesema tofauti kati ya nguzo na sherti. Sherti ziko nje kabla haujaanza kuswali, nguzo ziko mule mule ndani. Kwa hiyo wengi tuna focus sana na vitendo vya ndani ya swala ambavyo kwamba hivi vitendo vitaitwa nguzo, arkan. Hatu focus na vile vitendo vya nje ya swala ambavyo kwamba vinaitwa ashurut, masharti ya swala. Masharti ya swala ni masharti gani? Kitu kama udhu, umesali uko na janaba, lakini umesali kwa utulivu, sala yako haitakubalika kwa sababu kwanza hauna udhu. Satrul aura, umesali bila kustiri uchi wako. Kama tunavyojua mwanamume leo unaweza kuona vijana, mtu anakwenda kusali amevaa suruali ya deshire, na ile deshire sio kwamba iko chini, ingekuwa chini kidogo ni sahali, japo sio katika adabu za kwenda kusali kuzungumza na Mola wako na nguo za namna hiyo, lakini deshire iko juu ya paja, iko kwenye paja hapa, si ndio nguo nyingi za vijana leo utaona amenunua ghali kweli kweli. Sasa ikiwa deshire iko hapa, swali langu ni hili, uchi wa mwanamume unaanzia wapi? Kitofuni
Kofuni mpaka kwenye fundo za miguu,
mpaka hapa kwenye inaitwa nini? Kwenye goti hapa, sawa, kwenye genou. Sasa ikiwa hiyo deshire iko hapa inakuwaje? Sio mpaka macho ya miguu. Naweza nikavaa suruali mimi au sunna ya suruali yangu sijui niite kaptula, ikawa imevuka inaishia hapa, sawa, inaishia hapa, imevuka magoti, inaishia lakini hapa, haifiki huku chini, sawa. Ina maana naweza nikaswali nayo, sala yangu ikakubalika. Sasa suruali inafunika vizuri, lakini niko na deshire kwenye paja hapa, kama nimevyoona, inaweza kata ni deshire ndogo, lakini inaonyesha kile kiwiliwili. Sala yako haiwezi kubalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna satrul aura, hakuna kustiri uchi, umestiri ndani ya sala. Kwa hiyo ni katika adab vile vile za kutujue mavazi gani tunayavaa ili tuende kuzungumza na Mola Tabaraka wa Taala. Na si lazima uvae kanzu, lakini lazima uvae mavazi ambayo kwamba yanastiri ule uchi wako. Kwa hiyo katika makosa ya kuharibu swala, yanaweza yakawa yapo katika masharti, swa yanaweza yakawa yapo katika nguzo. Na maanisha nje ya swala yanaweza kupatikana yakaharibu sala, na ndani ya sala yanaweza kupatikana yakaharibu vile vile sala. Mazoea yale, kuna makosa ambayo kwamba ni nadra kuyaona, lakini vile vile kuna makosa ambayo kwamba ni ya kimazoea shekhe, yani mpaka watu hawakumbukagi tena kama ni makosa. Inshallah, sijui kama utaniruhusu nioneshe mbio mbio nguzo kwa nguzo biidhnillah.
Kabisa kabisa.
Naam, ni kwamba pale unapotaka kuswali, naweza nikasimama? Naam. Unapotaka kuswali Muislamu, sawa, ukishakuwa tayari uko hapa hivi, lazima ujue uko katika nguzo, sawa. Hii ni nguzo gani? Alqiyamu lilqadir au ma'al qudra, ni kisimamo kwa mwenye uwezo wa kusimama. Kila anayejua hana matatizo ya kusimama ajue kwamba kusali amesimama kwake ni lazima katika sala za faradhi, sawa. Kwa hiyo mimi nishasimama pale, umejipanga kwa ajili ya kuswali, uko katika nguzo ya sala ya kwanza. Baada ya kuwa ushaweka nia, kuna ambao walisema na nia ni nguzo, almuhim, sawa, nia ishawekwa hapo, sawa. Alafu sasa unaanza kuswali, sawa ndugu yangu, Allahu akbar, unafunga swala. Pale unapofunga sala hii inaitwa takbiratul ihram, sawa, ambayo kwamba ndani ya sala nzima ya Muislamu anaposali kuna takbira aina mbili, kuna takbiratul ihram na kuna takbiratul intiqal. Tunakwenda vizuri? Hizi takbiratul intiqaliya hizi ni nyingi, takbiratul intiqal ni nyingi. Yani ni nyingi vipi? Ni zile takbira zinakutoa katika nguzo kwenda katika nguzo nyingine. Mfano, nikirukui nasema Allahu akbar, sawa? Nikisujudu Allahu akbar, nikikaa kikao kifupi kile Allahu akbar, narudi Allahu akbar. Na zile ambazo zinakutoa sehemu kwenda sehemu, zile zinaitwa takbira, zinaitwa takbiratul intiqal. Tunaenda vizuri? Na kuna takbiratul ihram ndio ambayo kwamba nguzo ninaikusudia. Hizi za kutoa sehemu kwenda sehemu nyingine, hizi ni sunna, sio nguzo. Unaweza ukaenda bila kusema Allahu akbar, sawa eh?
Hasa ukiwa nyuma ya imamu. Nazungumzia hizi takbira ambazo kwamba ni hii takbira ambayo kwamba ni takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia, takbira ya kufungia sala. Sawa? Unaanza Allahu Akbar, umefunga sala, ina maana ushatekeleza hapo nguzo mbili. Kuna nguzo ya kwanza ambayo kwamba ni kisimamo, tuko sambamba eh? Na kuna nguzo ya pili ambayo kwamba ni kuleta ile takbira ama kufunga ama takbira ya kufungia sala. Tayari umeshakuwa katika nguzo mbili ambazo kwamba ni za sala. Kuna jambo ambalo kwamba nitaliashiria hapa, naingiza sana yale makosa kutokana na swali umeniuliza. Makosa gani yanapenda kufanyika hapa ya kuharibu sala ya mtu? Ni haya: Muislamu anakuja msikitini amechelewa. Anapofika msikitini anamkutana imamu, tuko sambamba, anamkutana imamu yuko katika rukui, yuko hapa, na Muislamu anajua kabisa kwamba akimuwahi imamu katika rukui ina maana atakuwa amewahi ile rakaa. Nadhani hiyo inafahamika, sawa. Kwa hiyo Muislamu kwa ule uharaka akija anawahi, kisha analeta Allahu Akbar moja kwa moja, ili mradi awahi rakaa. Huyo hajawahi rakaa wala hana sala. Kwa nini? Unajua sababu? Ni kwa sababu ameruka nguzo. Ameruka nguzo gani? Kile kisimamo kile lazima kiambatane na takbiratul ihram. Ina maana katika nguzo za kuswihi takbiratul ihram lazima iletwe umetulia, umesimama hivi hivi, Allahu akbar, kisha sasa ndo ushuke. Sasa yeye anakuja analeta Allahu akbar moja hiyo hiyo ya kushuka, ina maana hakufanya kile kikao kwa utulivu, tayari amevunja ile nguzo ya takbiratul ihram. Na kuna ambao ni wajanja, atajitetea atakwambia hivi, ile takbira nimeleta sio ya kumfata imamu, nimeleta ile takbiratul ihram. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kumwambia kwamba ile ya kumfata imamu ni suna, ukitaka usilete, lakini ile ya lazima ni ya kufungia sala, anakudanganya anakwambia ile ilikuwa ni ya kufunga wale watu namfuata imamu, unamwambia hapana. Kwa nini? Kwa nini haikuswihi? Kwa sababu uliileta uko unamfuata imamu, haukuileta umesimama, na kuileta umesimama ni lazima ili iweze kuswihi. Nadhani hilo linafahamika. Kwa hiyo watu wawe na utulivu katika kuanza sala zao. Lazima usimame utulie, utekeleze ile nguzo ya qiyam, na lazima ufunge sala hali ya kuwa maana yake umetulia. Kwa hiyo ukimuwahi imamu, kwa wale wenye haraka, lazima uje hivi Allahu akbar, kisha ndo ushuke hapa. Ina maana ile takbiratul ihram ulileta umetulia, ishaswihi, sasa ndio unafika unashuka. Kwa hiyo bila kumwahi imamu, kuna kisimamo, kuna takbiratul ihram ni nguzo. Nguzo inayofuata hapo ni nini? Kuna kusoma suratul Fatiha ambayo kwamba ni nguzo. Ukishamaliza kusoma suratul Fatiha, kama unajua sura nyingine utaongeza, lakini tayari nguzo ambayo kwamba ni kusoma alhamdu, wengi tunaita alhamdu, tayari ni nguzo. Ukishamaliza hapo ndugu yangu, unakwenda katika rukui. Hapa wengi wanapenda kufanya makosa, hayaharibu sala moja kwa moja, lakini anapunguza zile pointi za swala, kwa sababu ni makosa. Unakuwa umetekeleza rukui sivyo inavyotakikana. Kuna mtu akirukuu miguu anakunja kidogo hivi, na sio hata mzee maskini ya Mungu, uvivu ama amezoea. Kuna mtu anakunja hivi, unaona miguu, magoti haya, kuna mtu akirukuu anakunja hivi, sio rukui. Rukuu tumeambiwa sifa, miongoni mwa sifa zake lazima unyooshe miguu na lazima huyu mgongo huyu uwe hivi, lazima unyooshe. Kwa hiyo itakuwa ni hivi. Kitu kingine nakumbusha, kuna watu katika kusali miguu hawawezi wakaweka sawa hivi na hawana matatizo ya miguu. Mtu anasali anaweka miguu hivi, miguu haitaki kuangalia hivi, natakiwa iangalie kibla kama gisi wewe uko unaangalia kibla. Kosa lingine hapa kwenye rukuu, kuna mtu akirukuu anaangalia hivi chini huku. La, ukianza sala mpaka utakapomaliza sala lazima uangalie sehemu hii, ila mahali sujud, unaangalia ile sehemu ambapo kwamba utatia paji lako la uso utasujudu, isipokuwa sehemu moja tu ndo macho yako hayataangalia sehemu ya kusujudu, tutakuja kupaona huku mwishoni. Kwa hiyo ukisujud, sujudu iliyokuwa sahihi, nyoosha miguu yako, nyoosha mgongo wako, na macho yako lazima yaangalie sehemu ya kusujudu. Kwa hiyo hapa tumesahihisha makosa. Umemaliza hapo. Hii ni rukuu, ni nguzo. Ukitoka katika nguzo ya rukuu unakwenda katika nguzo ambayo inaitwa al-i'tidal, kuitadili. Kuitadili ni vipi? Samia Allahu liman hamida. Hapa umeitadili, lazima upande juu na utulie. Rabbana walakal hamd, ama rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, au mpaka kuendelea. Kwa hiyo hii kuitadili lazima, hauwezi ukafanya hivi samia Allahu liman hamida. I'tidal ni nguzo, lazima ukija hapa utulie, samia Allahu liman hamida. Sawa? Unakwenda sasa mpaka katika nini? Unakwenda sasa mpaka katika Katika sujud. Sujud ni nguzo, si nguzo? She Salim, nisaidie hapo. Ni nguzo maana na wewe ni mfuasi sana wa kufuata darasa zangu kwenye TikTok. Kwa hiyo unakwenda katika nini? Unakwenda katika sujud. Allahu Akbar, una sujud. Ukaenda katika sujud, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametwambia ukisujudu sujudu kwa viungo saba, akaviashiria akavionesha, akasema ni nini na nini? Akasema paji la uso ambalo kwamba alipolionesha akaashiria na pua, lazima vyote viguse ile sehemu chini pale kwenye tapi unaposwali, lakini paji la uso ndio linahesabika pamoja, ambalo kwamba na pua lazima iguse pale. Viganja vya mikono viwili inakuwa tatu, sawa, chini. Magoti mawili inakuwa tano, na vidole vya mguu wa kusoto na kulia inakuwa sita, saba, lakini lazima viangalie kibla. Tunaanzia katika paji la uso. Kuna mtu akisali anasugua. Sujudu kwa utulivu, usitafute sijida kwa nguvu ukajitoa donda. Watanzania siku hizi wanakuambia hiyo sijida unaotafuta kaburini haitowaka kama taa. Kwa hiyo sali ili mradi uweze kuwa na utulivu katika sala yako. Tukaenda katika vidole. Vidole, kuna mtu akisujud vidole anaachia hivi hivi hivi. Hapana Sheikh, vidole katika sijida ni hivi, lazima uvibananishe. Jambo la kwanza. Jambo lingine, unapokuwa uko hapa katika sijida, hapa katika sijida, ndugu yangu, sawa eh? Naonekana vizuri eh? Hapa katika sijida, hii mikono yako haitakiwi iende mbali na usawa wa masikio yako. Kuna mtu akisujud anatia hapa, unamsumbua mwenzako, ama kuna mwingine anatia mbele au mwingine unatia sawa na nini, sawa ama karibu na umbali, karibu na masikio yako, sawa ndugu yangu eh? Tunaendelea na vile vile, jambo la kumalizia ni kwamba vidole vyako, nigeuke, vidole vyako lazima hivi vidole vyako viangalie kibla. Niko sawa hapa eh? Kwa hiyo usifanyi hivi, ni haram, ni makosa kufanya hivi kama anavyofanya mbwa. Lazima ipande juu iwe sawa na masikio yako, na lazima vidole vibanane hivi, na vidole vya miguu hivi vinaonekana, vidole vya miguu lazima viangalie kibla. Na hii kuna baadhi ya watu wanaachia hivi, si hivi, lazima usogeze hapa ikamatane hivi, naonekana nyuma vizuri. Hii ndiyo sujud ambayo kwamba ni sahihi na alokuwa akisujud Mtume sallallahu alayhi wasallama na ilofundishwa na wanachuoni. Sawa, tumetoka katika sujud. Nguzo inayofuata ni nini? Ni kile kikao kifupi baina ya sijida mbili. Baada ya kuwa umeshatoka hapa kwenye sujud, umekwenda Allahu Akbar. Hapa sasa, hapa tofauti na chini kwenye sujud, hapa unaweza ukaachia vidole hivi, sawa, kidogo, lakini haupanui sana, unaweza ukaachia vidole hivi. Wanachuoni wengi wamesisitiza hivi na wanasema lazima iwe usawa wa magoti yako, usitie huku juu wala usizidishe, iwe usawa wa haya magoti yako. Na ukumbuke sala tumesema kila unaposali unaangalia wapi? Kuna mtu kila akisali anatapatapa, anaangalia juu, anaangalia pembeni, sijui anaangalia wapi. Lazima uangalie kwa utulivu kabisa mahali ambapo kwamba ulikuwa umesujud. Baadaye unarudi Allahu Akbar, Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la mara tatu. Na baadaye ukishamaliza hapo utakuja na kupanda kutekeleza rakaa ya pili. Kuna nguzo ambazo kwamba ningependa nizikumbushe na kuziashiria hapa. Kuna nguzo ambayo kwamba ni atartib. Kuna nguzo ya utaratibu, kufuata utaratibu, hiyo inafahamika. Hauwezi ukaanza kusali ukaanza na kusujudu, lazima utaanza kusimama. Ule utaratibu lazima ufuate, hiyo haijasaulika. Na nguzo nyingine ambayo kwamba tumeiashiria huku katika hadithi ya Mtume Muhammad ni nguzo ya nini? Atumaanina, utulivu katika kila mahala, katika kila nguzo. Usisali haraka haraka, tukaonesha hasara ya kusali haraka haraka, unavunja nguzo ya atumaanina, nguzo ya utulivu. Na hii nguzo ya utulivu ni nguzo moja kubwa miongoni mwa nguzo za sala ambazo kwamba ikivunjika huenda na sala yako isikufai chochote mbele ya Mola Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, ndugu yangu, nguzo ambayo kwamba tumesahau kuiashiria ama tunaendelea na kuashiria ni nguzo ya kikao cha atahiyatu. Hiyo inafahamika. Baada ya kikao cha atahiyatu ni kusoma atahiyatu yenyewe, sawa.
Ukishakikaa kikao cha atahiyatu ni nguzo, kikao ni nguzo, kuisoma atahiyatu ni nguzo, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mle ndani ya atahiyatu ikiwa ni rakaa ya mwisho ni nguzo, na nguzo ya kumalizia ni ataslimatani, au wengine wakasema ni salamu moja, wengine wakasema ni salamu zote mbili. Kutoa salamu nayo ni nguzo, na hapo utakuwa umetekeleza nguzo zote vizuri inavyotakikana, na baadhi ya makosa kama haya insha Allahu lazima tuyaepuke. La kumalizia, tuliashiria kwamba ukisali unakuwa unaangalia sehemu ya kusujud, isipokuwa sehemu moja wametuambia wanachuoni ni sunna. Ni sehemu gani? Ni pale unapokuwa katika atahiyatu unakuwa hauangalii tena sehemu ya kusujud, bal unaangalia nini? Hichi kidole, unaangalia hivi kidole cha kusujud mpaka na mwisho. Unatoa salamu vipi? Kuna watu hawajui kutoa salamu. Kuna mtu anatoa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jambo la kwanza ambalo kwamba ni makosa ya kimazoea vile vile, assalamu alaikum. Ukishamaliza kutamka hii mim kum, ndio unageuka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na katika sunna vile vile za kutoa salamu, salamu ya kwanza ikiwa ni ndefu kuliko ya pili ni bora zaidi, na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unatoa salamu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ile ya kufanya hivi, ile si salamu, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni makosa ya kimazoea ambayo kwamba biidhnillahi tabaraka wa taala tuyaepuke kwa namna moja ama nyingine. Allah ni mjuzi zaidi. Naam.